Assalamu alaikum. Maiki inakuwa nzito sana ukishika maiki mbele ya mashehe wazito wa kutoka Baraza la Ulamaa na maustadh, mashehe wa wilaya, wa kata, shehe wa mkoa, Walidi shehe wa mkoa, tena mkoa wenyewe Dar es Salaam, mkoa mkubwa, Walidi Kawambwa. Mwenyezi Mungu aendelee kukaa kwenye siri huko huko tusikomuona. Tukimuona tunamuhoji Walidi. Na jukumu la kuwashukuru. Lakini kabla ya kushukuru, naomba wenzangu wote wana Magomeni Mpilipili, hebu inueni mikono mahali mlipo. Inueni mikono, wapungieni mikono wageni wetu waliokuja. Nadhani mngesimama. Kim, simameni, watu hawaoni. Hebu simameni mahali mlipo jamani, pungeni mikono. Mwenyekiti mwenza Julio, pungeni mkono. Ni jambo kubwa wametufanyia watu hawa. Watu wengi wanaamini kwamba zawadi, nimekuwa nikilisema jambo hili mara kwa mara, watu wengi wanaamini zawadi, dhahabu, gari, sijui nyumba au kitu cha thamani kama hivyo, au fedha. Lakini mimi kuna mwanafalsafa mmoja alinifundisha, aliniambia hakuna mtu aliyekupa zawadi kubwa duniani kama mtu aliyekupa muda wake. Mmetupa zawadi kubwa ya thamani. Tungeambiwa kila mtu aliyekuja hapa anatakiwa alipwe shilingi 5,000 ili tuupate umati huu, sidhani kama tungeweza maulidi hii, na sidhani kama tungeweza kuwalipa watu wote hawa ambao wamekuja japo kwa saa moja. Muda wenu ni wa thamani, tunashukuru sana sana sana, na hatuna kitu chochote tunachoweza kuwalipa isipokuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu awape baraka nyingi, ndiyo malipo yenu. Na baraka zile zinaweza zisiwe hapa, baraka zile mtazikuta kwa Mungu wenu. Muda mlioutoa, gharama kwa waliotuchangia, kuna watu wengi wametushika mkono, wengi wengi wengi. Nikisema niwataje hapa tutachelewa hata kula, lakini tumesaidiwa na watu wengi tulifanya jambo hili. Ni kweli idea ilitoka kwa mwenzetu Sheikh Walid. Unajua mimi nacheka kwa sababu Sheikh Walid mwenzangu, jamani, sasa mkanielewa vibaya. Kama alivyosema tulikuwa watatu, mwenzetu akatangulia mbele ya haki, tukimzika pale Mwinyi Mkuu tukaanza kuulizana, sasa baada ya hapa nani? Mimi nikamwambia utakwenda wewe. Akasema hata utatangulia wewe nikuzike. Ambia hapana, katika mambo ninayoyakubali kwa Waislamu ni kuzika kwa haraka. Mimi Mkristo, watakusumbua na watataka wakupeleke mpaka Upare. Mimi kwetu Upare hatuzikwi Dar es Salaam, lakini wewe utakapofia hapa hapa kama hapa Magomeni Mwinyi Mkuu, ukifia Kariakoo tunakuweka Kisutu, yani hakuna tabu. Kwa hiyo wewe utatangulia nikuweke. Sasa tunaviziana mpaka leo, mimi na yeye tunaviziana, la mmoja anamwangalia mwenzake, nani atadondoka haraka, basi jambo likamilike, tumalize. Jambo moja ninataka niwaambieni jamani, upendo. Viongozi wetu wamesisitiza habari ya amani. Amani inakwenda na upendo. Mkipendana hamwezi kuvunja amani. Hakuna Mkristo, hakuna Muislamu, wote Allah mmoja, tutamkuta huko. Ninapenda sana dini ya Uislamu. Jambo moja ambalo mnalifanya, Sheikh Walid, simamia. Najua una akili kubwa, najua una uwezo wa kujenga hoja, simamia jambo hili ninalokuambia mimi Mkristo. Ni kwa nini mpaka leo Uislamu umedumu kuwa na amani na mshikamano na hauna ujanja ujanja na wizi wizi? Imebaki kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hamkutafsiri vitabu vyenu katika lugha za ujanja ujanja.
Hizi tafsiri zetu za Biblia ndio zimesababisha leo Biblia imekuwa ni biashara. Maji yanauzwa kupitia Biblia, mafuta yanauzwa kupitia Biblia. Badala ya kufanya sherehe kama hizi za kumwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakwenda kununua mafuta eti tupate baraka. Ukifanya jambo kama hili la maulidi unapata baraka, una haja ya mafuta, una haja ya maji, una haja sijui ya mavumbi, hakuna kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu hakuweka masharti makali. Hakuna. Sasa mafuta yanauzwa, maji yanauzwa, eti ndo dawa ya kuwa tajiri. Wakati ukimcha Mungu, ukifuata misingi ya Mungu, mambo yote mepesi. Ni kweli sisi tulikuwa hapa mambo yetu mazito, watu wanakufa kwenye magari, sijui magari unakaa nalo miaka miwili, lakini alipoleta idea Sheikh Walid pamoja na hiyo mambo yake, lakini ana hikma, akatuambia tufanye jambo hili, tunaona mabadiliko makubwa. Tunaona asante sana Sheikh Walid. Unajua Mwenyezi Mungu tunaamini anajua mtu wake wa kumtumia. Sisi tunamjua Sheikh Walid Kawambwa kama Sheikh Walid Kawambwa, na ndio maana alipopata Sheikh wa mkoa, mtu mmoja akanipigia simu saa hiyo hiyo imetoka tangazo, bwana Walid kawa Sheikh wa mkoa. Mimi nikauliza Walid Kawambwa? Akasema huyo Walid Kawambwa. Akasema Mtume Muhammad. Lakini Mungu anajua mtu wake. Labda ningetumwa mimi, labda ungetumwa wewe, usingefanya kazi ambayo anaifanya Sheikh Walid leo. Sheikh Walid katuambia maneno haya, na tunakuahidi inshallah, kukiwa uzima, jambo hili tutaliendeleza mwaka hadi mwaka, na kama Mungu akituchukua, watakaobaki wataliendeleza, wataliendeleza mpaka hapo mwenyewe atakapoamua vinginevyo. Nawashukuruni sana ndugu zangu kwa kufika, tunawashukuru tena na tena, na wenzangu wana Mpilipili, wana Magomeni, hebu tuendelee kushikana, tusimruhusu tena yule shetani aliyekuja wakati ule akawa anaua watu kwenye magari. Kuna mwingine alinusurika wakati ule ule, alikufa wa kwanza, tukakesha polisi kule, imamu ilikuwa kidogo baki kule. Siku mbili tatu mwingine akalala kwenye gari mpaka watu walivunja vioo hapo, karibu anatoka roho. Kwa hiyo baada ya mambo haya zile balaa zimeondoka. Nashukuru sana wote mliofika, asanteni sana. Tukijali wa uzima mwaka mwingine, karibuni sana. Ndugu yangu Refa, naye huyu bwana. Haya, Yanga oye.
Inshallah, kama alivyosema moja kwa moja sasa hivi ni dua, hakuna tena kutawilisha nia zetu na wale waliotoa vitu vyote, dua hilo litakuwa limeingia inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من.